Mtu anaitwa Glory, unamfahamu? Eh? Ni mwanao huyu, mlete hapa. Sema ameni popote ulipo. Kaa sawa sawa. Huyu ndio Glory. Ni mtoto wako wangapi? Wa pili. Glory, unajua kama Glory walishamuingiza kwenye mtandao? Unalijua hilo?
Nalijua, ndio.
Unalijua?
Ndio.
Ulijuaje? Wewe ni mwombaji. Sema amina.
Ndio.
Huyu bibi mzaa baba ndio anaitwa Masa, si ndio?
Ndio.
Mara ngapi amekuja kwenye kitanda chako ukiwa umelala, anakuja na mkia wa ng'ombe anakufanyia hivi? Mara ngapi umemwona? Wanakuja na kitu kama mkia. Eh? Hujaona? Namuona anafanya kwenye kitanda chako, anafanya hivi. Mama, niendelee.
Endelea.
Unataka kujua zaidi ukapigane ngumi? Baba ndio anataka kuweka mikoba hapa, na ndio alianza kumfundisha kazi hizi.
Amen.
Kama yuko hapa aje tumsaidie.
Hayupo hapa.
Hayupo.
Eh.
Huyu mtoto hapo alipo sasa hivi wanasema ametoa siri na wamemtumia jini makata.
Amina.
Kila wakati anapata maumivu makali sana kwenye kichwa chake, na hata shule hajaenda muda mrefu sana, ni kwa sababu ya huyo jini.
Amina. Ndio. Ndio.
Leo tukamsaidia. Hebu tusimame kwa dakika chache, nataka tumkomboe huyu mtoto, maana kitu walichofanya kwake ni cha ajabu sana, lakini aishivyo Bwana wataweza. Huo mtego wa mauti uwapate wao kwa ghafla, mtego wa mauti uwarudie. Panya wanapita sana nyumbani kwako, wengi.
Wengi wengi wengi.
Nataka yule panya mtu tukamlete sasa hivi.
Amina. Wewe shangilia makofi na vigelegele, wamekamatwa.
Sema amina popote ulipo. Nataka watumishi twende na huyu mama haraka, twende nyumbani kwake, na tunapofika pale tufanye maombi, alafu ingia chumba chake, binua godoro, niletee yule panya mtu hapa. Watumishi hawapo watumishi Kinondoni
Kinondoni, jirani na Dr. Mvungi pale, jirani yake.
kwa Dr. Mvungi jirani. Mule ndani ulikuwa umepanga mle, kuna mtu ulikuwa una ugomvi naye?
Sijui.
Eh?
Sijui,
Mwenye nyumba alikuwa anaitwa nani?
ameshafariki
Alikuwa anaitwa nani?
Mama Selemani.
Mama Selemani. Alikuwa na watoto wangapi?
Watatu,
Wa kike wangapi?
wa kike mmoja nimemuuguza,
Ulimuuguza wewe?
nilimuuguza mama kwanza, ameumwa nikamuuguza akafariki, nikaenda kwao nikazika. Alafu binti naye akaugua akafariki, nimemuuguza pia, nimemuuguza haswa tena akafariki, nikaenda kwao nikazika, karudi.
Sasa vile vivuli tunaona vinakufuatilia.
Sijui nisemaje, labda sijui. Wasichana wanne na wavulana wanne, tumebaki watatu,
Pole sana. Yesu akusaidie.
mvulana mmoja, wasichana wawili, mimi na mdogo wangu wa kike.
Kuna mtoto wako mmoja wa kiume yuko hapa?
Sawa sawa, naye hapo.
Amekuja hapa?
Yaani ni mkorofi, ni mkorofi.
Na muhitaji hapa.
Ni mkorofi baba,
Tamsaidiaje?
ni mbishi, yani
Wameweka ngome pale.
vibaya sana tena
Na lengo kubwa target ni wewe, wamekutarget.
kabisa. Naam, sawa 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 sawa.
Kupitia yule mtoto wanataka wewe uondoke. Sasa nafikiri baada ya ibada hii tutaonana niweze kukusaidia zaidi.
Na kuna asante, asante. Nitakuja na godoro.
Chini ya godoro lako pale nyumbani kwako
Hicho chumba nilikihama.
ulihama kwa sababu ya vita, ulikuwa na mapambano mazito, lakini leo yameisha, leo yamemalizika kwa jina la Yesu.
Pana. Amina.
Hichi kigoda hiki ulipata wapi?
Kigoda mdogo wangu marehemu alikuwa anafanya kazi Mtwara, kwa hiyo alikinunua vinyago kimoja hapo ni hiki. Sasa mtumishi wa Bwana
Hebu kibinue hivi. Hichi nacho mmekikuta wapi?
kilikuwa sitting room kama kawaida.
Sasa mbona amefanya ndio marehemu anamkalisha hapo?
Sijui baba.
Ndio mimi. Pole.
Asante. Asante.
Pole sana. Yesu amekuona. Yesu
Ameniona, asante, nashukuru.
vikawa vitafanyika tena nyumbani kwako.
Amina.
Na panya wanaenda kufutika.